Wa kucheka watacheka, wa kulia watalia. Leo Machi 8, tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, ama siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na wengi zaidi kwa sababu ya pambano la watani wa jadi. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans, tumeyasikia mengi, lakini hii ni kutoka kwa mwenyekiti mwenyewe. Anaweza kusema kwamba huyu ndiye bosi wa Young Africans, Dr. Mshindo Msolla, ambaye amewaambia mashabiki wa timu hiyo wasiogope, mnyama anakufa mapema tu, huku akiwataka kuwa na mshikamano kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na ndio siri pekee ama silaha pekee ambayo itafanikisha kuweza kumwangusha mnyama wa nyikani. Mzungumzia mnyama mkali Simba Sports Club, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mengi zaidi utafahamu kupitia hapa, ni kukaribishe uweze kuambatana na mimi kwa kunifuatilia kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na tuendelee kuwa pamoja, ama endelea kuweza kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Amezungumzwa mengi ama kila mtu amezungumza la kwake. Wapo baadhi ya nyota wa zamani ambao wametamba, wapo wachezaji wenyewe kwa timu zote mbili wameweza kutamba, wasemaji wa timu zote mbili, kila mtu anatamba kivyake ama kila mtu anazungumza la kwake, lakini kauli thabiti ama rasmi kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka Young Africans kwa bosi mwenyewe Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti aliyepitishwa na wananchi kuweza kusimamia katiba ya timu hiyo na kuweza kuwaongoza wananchi hao kwenye uchaguzi ambao ulifanyika mwaka 2019. Kwa hiyo amezungumza jambo la msingi sana kwenye mchezo siku hii ya leo na kuweza kuwatoa hofu mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya Jangwani. Mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla amewaambia mashabiki wa timu hiyo wasiogope, mnyama anakufa mapema tu, huku akiwataka kuwa na mshikamano zaidi kwenye mchezo wa leo ama Kariakoo Derby kama ambavyo inafahamika. Young Africans Simba Sports Club zinakutana majira ya saa 11 za jioni kwenye mchezo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa kwenye uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili ama mzunguko wa pili, na Simba atakuwa mgeni huku Young Africans atakuwa mwenyeji kwenye mchezo huu. Amezungumza bosi mwenyewe Msolla na kusema kuwa wao viongozi wametimiza wajibu wao na kuhakikisha wachezaji wanapata kila kitu kwenye maandalizi, huku amewataka mashabiki na wadau wa Young Africans kuweza kuungana nao katika kuhakikisha wanashinda mchezo wa siku ya leo. Moja ya vitu tulivyovitimiza ni kuhakikisha timu inakaa kwenye kambi nzuri yenye ulinzi wa kutosha, wakihofia hujuma kutoka kwa watani wa jadi, na kuongeza kuwa ana matarajio makubwa ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huo kama viongozi na mashabiki wa timu hiyo wataungana kwa pamoja katika kuelekea kwenye saa hizo ama majira hayo ya saa 11 za jioni. Kwa upande wetu viongozi tumejitahidi kuweza kutimiza majukumu yetu ili kuweza kuhakikisha timu inakuwa na mazingira mazuri. Hivi sasa tumeweka utaratibu wa kuweza kuzungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi wa kabla ya mchezo. Huu utaratibu tumeuanza katika kuelekea mchezo huu, ama tulianza kabla ya kuelekea kwenye mchezo ambao tunaendelea nao katika michezo mingine, ili kuweza kuhakikisha kwamba kikubwa tunataka kuweza kuwa na timu inapata ushindi kwenye michezo iliyobakia ama tulizobakiza michezo kuweza kuingia uwanjani. Hivyo ni watake wana Yanga wote hivi sasa kushikamana na sio kuachia viongozi peke yao, badala yake kuweza kushikamana na kwa nafasi na uwezo wake ili kuweza kuhakikisha wanashinda mchezo wa siku hii ya leo, ama wanapata matokeo kwenye mchezo wa leo ambao wanaonekana kuwa mgumu, na baadhi ya nyota wa kikosi hicho wamekiri wazi kuhusiana na ugumu wa mchezo huo, akiwemo PS Machine, namzungumzia Patrick Sibomana, raia kutokea nchini Rwanda, na kusema kuwa wanaelewa ugumu wa wapinzani wao Simba, lakini wana uhakika mkubwa wa kuweza kuwachapa katika mechi ya siku ya leo. Kiungo huyo mshambuliaji mwenye mabao 5 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ama kwenye msimamo huu, anasema hilo kwamba litakuwa ni gumu kwao, Lakini watahakikisha kwamba wanapambana zaidi. Tunajitahidi kwa kiwango kikubwa tuweze kushinda mechi hii. Kama kocha ataweza kutumia mbinu nzuri na kuweza kutoa nafasi ya kuweza kucheza, basi nitafunga, kwa sababu hayo ni majukumu yangu ambayo natakiwa kuweza kuyafanya ama natakiwa kuweza kuyatekeleza napokuwa nimepangwa kwenye kikosi ama napokuwa niko kwenye kikosi cha kwanza cha wachezaji wenzangu. Na hiyo inakuja mara baada pia ya uongozi kuweza kusisitiza kwamba wanahitaji matokeo ya ushindi na kusema kuwa wako tayari kabisa kwa mchezo siku hii ya leo dhidi ya watani wao wa jadi, na hilo limewekwa wazi na kusisitizwa zaidi na watu tofauti tofauti, na Frederick Mwakalebela hakukosa cha kuzungumza na kusema kuwa wanatambua mchezo utakuwa mgumu, ila wamejipanga kuweza kuona namna gani wataibuka na ushindi. Mchezo utakuwa mgumu, ila tumejipanga kisawasawa kuona namna gani tunaibuka na ushindi. Kikubwa napenda kuwaambia mashabiki wajitokeze kwa wingi leo uwanja wa Taifa kuweza kushuhudia burudani ya taifa itakavyokuwa inatolewa. Hakuna haja ya kuhofia, kwani kila mmoja anatambua umuhimu wa mechi ya leo na kila mchezaji amepewa majukumu yake ya kuweza kuhakikisha kwamba anayatimiza ama anafanya vyema pale anapokuwa yupo uwanjani. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa leo na ndivyo ambavyo tutaenda kwa mtindo huu mpaka baada ya pambano litakapokuwa limeweza kumalizika. Mengi yanazungumzwa, hakuna ambacho hakijazungumzwa, na hii ni zile za mwishoni mwishoni sasa kuelekea kabla ya mchezo wenyewe majira ya saa 11 za jioni. Na leo ni siku ya wanawake duniani kama ambavyo unafahamu. Young Africans wenyewe wanasema kwamba leo wanaenda kuchukua jiko ama wanaenda kumchukua mwali wao kwa mujibu wanavyo tamba. Lakini tukitazama kwa michezo ambayo wamekutana ama michezo yote ambayo wamecheza, kwa maana kwamba tukianzia kwenye mchezo wa kwanza ambavyo Young Africans aliweza kucheza na Simba akiwa mwenyeji, Young Africans alikuja kusawazisha baadaye kipindi cha pili, na ndio ambao walionekana mashujaa ama Young Africans ndiye aliyekuwa shujaa kwenye mchezo wa kwanza, kwa sababu alikuwa tayari ameshafunga mabao mawili, lakini alikuja kipindi cha pili akaweza kuyarudisha yote na mchezo ukamalizika hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na mbabe kwenye mchezo wa kwanza wa pambano hilo la watani wa jadi Yanga na Simba. Kwa orodha ya wachezaji pia ambao kila timu wamepewa nafasi ya kuanza katika vikosi vyao. Kila timu inahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu, lakini pia kwa namna ambavyo wachezaji wameweza kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na pambano la siku hii ya leo, wakiwemo Simba Sports Club ambao walimaliza mazoezi yao jana katika uwanja wa Bunju pale uwanja wao Mo Arena, lakini Young Africans ambao wenyewe wanatumia uwanja wa Chuo cha Sheria pale Ubungo kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi na mbinu za makocha pia pamoja na wachezaji kuweza kujituma ambao wataanza ama watapewa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Luis Jose Miquissone ambaye anatajwa kwanza kwenye kikosi cha kwanza ambaye atakuwa akikabana. Kazi ipo, naweza kusema kwamba kati ya Jose Luis Miquissone pamoja na Juma Abdul Mnyamani ambaye atakuwa akicheza kwa upande wa kulia ama beki ya kulia, atakuwa na kazi nzito na macho ya mashabiki wengi wa Simba watakuwa wakiweza kumwangalia winga wao Luis Jose Miquissone kama Konde Boy tunavyomfahamu, atakuwa akisumbua mlinzi wa kulia Juma Abdul ambaye ndio atakuwa akimkaba kutokana na nafasi yake ya winga wa kulia ambayo anaicheza. Luis Jose Miquissone ambaye ameonyesha uwezo kwani katika mechi 5 amefunga mabao 3 na kuonyesha uwezo mkubwa wa kuweza kutumia miguu yote na kuweza kuwasumbua walinzi kwa chenga za maudhi hivi. Kama Luis ataonyesha Kiwango chake bora ambacho amekuwa nacho tangu alipojiunga na Simba, ni wazi kwamba Young Africans watapata shida, huenda wakapoteza mchezo wa leo. Kazi ya kumzuia mchezaji huyo itakuwa kwa Juma Abdul Mnyamani ambaye si mzuri katika kukaba kama ambavyo wao wakiwa wanashambulia, maanake ni mzuri zaidi akiwa anashambulia. Abdul ni bora pindi kikosi cha Young Africans kinapokuwa kinashambulia, kwani amekuwa akipiga cross zenye madhara kwa washambuliaji ambazo hutumia kufunga mabao kama ambavyo alikuwa ama kama ambavyo anafanya Bernard Morrison na kuweza kufunga mabao kwenye michezo mbalimbali. Natakiwa uweze kubadilisha aina ya matumizi pia kwenye kila ambacho unakuwa unakifanya. Hivyo Abdul atakuwa makini zaidi kwenye kukaba kuliko kuweza kushambulia, kwani miongoni mwa madhara ya Simba kwa sasa yapo kwa Luis Jose Miquissone, Francis Kahata, Jafari Mohamed. Kama Francis Kahata anatajwa pia kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, basi Jafari ni imara kwenye kuziba nafasi za kuweza kuhakikisha mpinzani hapati nafasi ya kupiga mipira yenye madhara. Atakuwa na shughuli dhidi ya Francis Kahata ambaye amehusika kuweza kutengeneza mabao mengi zaidi kwa upande wa Simba Sports Club na namna ambavyo wamekuwa wakicheza ama kwa namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini vita nyingine itakuwa ni MK14 dhidi ya Lamine Moro, lakini pia kuna vita ya John Raphael Bocco Adebayo pamoja na Saidi Juma Makapu ambao watakuwa vitani. Lakini vita nyingine ni ya Papy Kabamba Tshishimbi dhidi ya Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Lakini vita ya Haruna Niyonzima pamoja na Shomari Kapombe, Faisali Salum, Jonas Gerard Mkude kama ataanza Feitoto ama ataanzishwa. Lakini vita nyingine ni Itram Nchimbi pamoja na Erasto Edward Nyoni, Mapinduzi Balama dhidi ya Sergio Pasco Wawa, lakini Bernard Morrison dhidi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shabalala, Aishi Salum Manula, Metacha Mnata ambao hawa wanatajwa kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Nani ataibuka na matokeo ya ushindi? Mimi sifahamu, lakini mtazamo wako na maoni yako ni muhimu sana ukiweza kuiandika hapa na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante sana kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo. Nikutakia wakati mwema. Dakika 90 zitakapokuwa zimekamilika, basi tutakutana hapa kuweza kujuzana dondoo na vingine ambavyo vitakuwa vimetokea kwenye mchezo. Mimi pamoja na wenzangu tutakuwa tukifuatilia ama tutakuwepo Taifa hapa pia tukiweza kuona namna gani ambavyo mambo yatakwenda, na baada ya hapo tutakuja kupa tathmini na baadhi ya matukio ambayo yatakuwa yameweza kutokea kwenye mchezo wa leo.